Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kunipatia nafasi niweze kuchangia ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuwapongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake. Nawapongeza kwa sababu ya usikivu. Changamoto zipo kama binadamu, lakini mkiendelea kusikiliza naamini yayo mengine ni ya kawaida katika shughuli zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa masikitiko makubwa sana kwamba ni namna gani tumeshindwa kuwekeza kwenye Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kwenye eneo. Angalia mipango waziri wa kilimo, ni mipango mizuri sana. Leo tunapozungumza mapinduzi ya uchumi na kilimo, lazima tuachane na kilimo cha mazoea tuende kwenye kilimo cha kisasa. Unapozungumzia kilimo cha kisasa lazima uzungumzie umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ameonyesha, waziri wa kilimo, ni namna gani anataka kuweka kipaumbele kwenye umwagiliaji. Changamoto inayojitokeza ni fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mawaziri wa kisekta wameshaonyesha mipango yao, leo tunachotaka ni kushauri Wizara ya Fedha. Na jambo hili, kama kweli tunategemea kwamba kilimo itakuwa ni mbadala wa ajira Tanzania, lazima tuwekeze kwenye kilimo. Na kwa sababu waziri ameshaonyesha mipango, basi Wizara ya Fedha mpeni fedha ili akija hapa tumlaumu yeye kwa swala la usimamizi. Fedha apewe, kisha tuje tuangalie usimamizi wake ukoje. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ziwa Tanganyika tunapakana na nchi tatu. Tunapakana na Kongo, Burundi na Rwanda. Lakini Ziwa Tanganyika pamoja na kujenga bandari, bandari Kigoma, bandari Kabwe, bandari Kalema, Kipili na Kasanga. Lakini cha ajabu kwamba serikali tulikwenda kuweka fedha tukiwa tunataka kuachivu nini kama Ziwa Tanganyika halina usafiri? Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo kama fedha ikawekezwa kwenye kilimo, wakulima wale wa eneo la Ziwa Tanganyika hawatalima mpunga mara moja kwa mwaka, watalima zaidi ya mara moja. Wakilima zaidi ya mara moja, bandari zipo, kinachotakiwa ni usafiri wapeleke nchi za jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwama wapi? Haya mambo yanasikitisha, yanahuzunisha sana. Na ndio maana nasema sio kwamba wote tunakataa mikopo ya serikali, tunakopa kuwekeza kwenye vitu gani, vina manufaa gani kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo kama tumeamua kuwekeza hivi leo, kweli hatujui faida ya kuwekeza kwenye Ziwa Tanganyika, kuweka usafiri tukateka biashara upande wa Kongo? Tunasubiri nini kwenye jambo hilo? Miaka mitatu, Mheshimiwa Waziri. Waziri wa uchukuzi ameshaonyesha nia, miaka mitatu anatenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa meli. Miaka mitatu tunasoma tu hapa, lakini hakuna fedha inakwenda. Kwa changamoto sio kutenga, changamoto ni kupeleka fedha. Niwaombe waziri na naibu wako, kwa kuwa kwenye serikali kumekuwa na changamoto kubwa. Yaani leo kusoma hapa kwamba tumetenga ni jambo moja, kupeleka jambo kubwa zaidi ambalo linahitaji msukumo ambao sio wa kawaida. Lakini baada ya kupeleka kuna changamoto pia ya usimamizi wa huko mlikopeleka. Mradi ukamilike kwa wakati, lakini usimamiwe kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kwenye Ziwa Tanganyika hilo tunazungumzia swala la maji. Yaani ni kilio cha siku zote, miaka yote, shida ya maji, wakati tuna ziwa kuu, Ziwa Tanganyika. Waziri wa maji amesema anatamani na yeye, kwa sababu suluhisho ni maji kutoka Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri, hiyo mikopo yako peleka huko sasa. Wakitoa maji Ziwa Tanganyika, tunazungumzia sasa kwamba kutakuwa na manufaa kwa wakulima hawa. Hayo maji yatatumika kwenye matumizi ya binadamu, kwenye viwanda pamoja na kilimo. Mpe fedha waziri wa maji akamilishe mradi wa maji. Na sisi tukikaa sasa tuseme kwenye Ziwa Tanganyika tumetumia ipasavyo. Leo ndani ya Ziwa Tanganyika kuna samaki wa mapambo. Wale samaki wanavyochukuliwa hata wananchi hawajui huko wanakokwenda wanatumiwaje hao samaki. Ni kwa sababu hatujawekeza kikamilifu. Lakini shida sio maskini. Kwa lazima tu change mindset. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini hapo hapo nataka nizungumze changamoto kubwa ya tozo ambazo ni kero kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi tozo nataka nianze na kwenye simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la miamala ya simu, nazungumzia Mtanzania wa kawaida kabisa. Achana na data, huyu tu anayefanya miamala ambaye yule mama ameuza mahindi shambani, anataka kumtumia mtoto wake fedha, anasoma UDOM, naye anataka mtoto wake asome chuo kikuu. Anapotuma na yeye changamoto, mtoto mwenyewe anayepokea changamoto, yule amefanya biashara gani?
Tumeona hapa mmeonyesha namna ambavyo mtakwenda kusaidia yule anayetuma asikatwe, angalau yule anayepokea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema tutasimamia usajili. Tunajua kabisa kwamba huyu ni mwanafunzi, huyu sio mwanafunzi. Kwani tulisajili kwa ajili ya nini? Si mnajua? Lakini ile miamala inavyofanyika tunajua kwamba huyu si mfanyabiashara. Yale makato mwongozo utolewe na serikali. Kwa sababu hili swala ni kutengeneza gharama kwa Mtanzania wa kawaida kabisa ambao haina sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hili jambo tuangalie pia mpaka kwenye simu benki. Hivi akatwe na benki, lakini akatwe tena na kampuni ya simu. Kwa nini msikae na haya makampuni angalau makato yao aina moja? Kwa nini akatwe mara mbili mtumiaji wa simu? Hata kama tunataka kukusanya lazima tujue tukusanye bila kumwachia alama mbaya huyu Mtanzania ambaye tunatamani kesho tena aendelee kutumia simu na aendelee kuona umuhimu wa hiyo miamala. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni vizuri waziri na kamati yako kaeni chini mpitie upya sheria za kodi pamoja na kanuni zake, zina changamoto nyingi sana. Hakuna sababu leo kugombana na wafanyabiashara. Kaeni nao, wanafahamu umuhimu wa kodi, lakini waone matokeo ya kodi wanazozilipa moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine nataka kuzungumzia hizi gari za abiria. Gari za abiria nao wamekuwa na changamoto nyingi. Hizi gari za abiria anapokwenda stendi lazima asimamishwe. Hivi zinajulikana trip kwamba wanavyoingia kwenye zile stendi kwa siku wanaingia mara ngapi? Kwa nini sipigwe hesabu kwa mwaka? Wanaingia siku ngapi, gharama yake ni kiasi gani, ili wakajumlisha yale mahesabu, kuondoa usumbufu wa abiria kila wakati kusimamishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie jambo lingine, ni hizi kodi za forodha. Unajua inafikia mahali halmashauri nao wanatamani kwamba angalau wapate chochote. Sasa yale matamanio yao wanatunga sheria ndogo ambazo zinaenda kinyume kabisa na sheria mama. Matokeo yake tunaenda kufifisha hayo maeneo ambayo tulitegemea itakuwa ni mwarobaini. Kwa ni vizuri na huko mkaangalia, hata kama halmashauri wanakuwa na kanuni zao, zile sheria ndogo ambazo wanakuwa na matamanio ya kukusanya, wapitie kwanza sheria mama pamoja na kusudio lao la kutaka kukusanya, ili wasiondoe hili swala ambalo lipo sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri sana Mheshimiwa Waziri akiwa anakaa mara kwa mara na kabineti yake kupitia hizi changamoto ambazo hazina sababu ya kuleta kelele kama ilivyotokea Kariakoo. Ile uliona ni ya Kariakoo, lakini ukiangalia nchi nzima kuna changamoto kubwa sana. Changamoto zinatokana na nini? Yawezekana sheria ikawa haina changamoto kubwa, lakini zile kanuni zina changamoto nyingi sana. Na pia shida inakuwepo kwenye usimamizi. Usimamizi huo uko chini yako, lazima nao uliangalie, Mheshimiwa Waziri. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani kuzungumzia suala la sekta ya uzalishaji. Nimezungumzia upande wa kilimo, lakini na upande wa maji. Nimeona hapa kwenye budget nani, kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri, mmetenga fedha kwa ajili ya katiba mpya. Mmetenga bilioni 5. Ni jambo jema, nawashukuru mmetenga, lakini kwa sababu serikali yetu kutenga ni jambo moja na kupeleka fedha ni jambo jingine, tunaomba fedha hiyo iende. Katiba mpya tunayoisema leo, kuna mambo mengi tunarekebisha hapa ndani, lakini kuna mengine ambayo tutarekebisha hii katiba iliyopo mpaka lini? Hii katiba ni ya manufaa yetu sisi sote. Hatusemi katiba hii itaenda kuwasaidia vyama vya siasa peke yake, hapana. Ndio maana katiba tunasema ni ya nchi yetu, imekuwa ya muda mrefu, lakini itaendana na mazingira ya sasa. Tukuombe Mheshimiwa Waziri upeleke fedha, mchakato uanze utakaozingatia utaratibu na maoni watakaoyatoa Watanzania, ili yale yatakayopitishwa yaweze kutekelezeka na Watanzania. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Maliasili na Utalii, changamoto alionao sasa hivi ni kuhusu hao wanyama. Yaani ninapoamka asubuhi unasikia habari ya tembo. Leo tu asubuhi nakuja hapa bungeni, tembo wamekwenda mpaka kijijini. Mheshimiwa Waziri, tembo tunawataka na wananchi tunawataka. Peleka fedha zijengwe fensi kuzuia wale wanyama wakali ili waendelee kubaki na wanufaishe taifa. Haya ni maeneo muhimu, kama tembo tunawapenda na binadamu tunawapenda, na upeleke fedha za kifuta jasho pamoja na kifuta machozi, ili hao wananchi ambao leo nimezungumza hapa alipokuwa anawasilisha waziri, haiwezekani mkulima ambaye amelima ekari zaidi ya 5, eka moja akilishiwa na tembo analipwa shilingi 25,000. Ni mambo ya kikoloni, ni mambo ya zamani, hayana maana yoyote.
Asante sana Mheshimiwa Aida.
Tukitoa leo 25,000 huwezi kwenda kununua chochote, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, muda wako.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.